Licha ya kejeli kutoka kwa jamaa na marafiki, hakukata tamaa wala kubadili nia yake ya kuwahudumia wenye akili taahira katika kaunti ya Mombasa. Badala yake anajikakamua kwa hali na mali kuhakikisha anabadilisha maisha yao ili waweze kuishi kama watu wengine baada ya kutelekezwa na familia zao. Namzungumzia Bi Amina Abdalla ambaye hii leo ndiye ambaye tunamvisha taji la mwanamke bomba.
Niliamua kwa sababu nilikuja kuona katika nchi yetu ya Kenya hakuja kuwa na kitengo chochote ambacho kimeweza kuweka home care ya hao wenye kuugua akili. Na ilipoingia hii mambo ya pandemic corona, ndio ilinigusa zaidi, wakati nilipoona kwamba wanapata tabu sana, hawana mahali pa kula, vibanda vimefungwa kila sehemu, hakuna mtu anaweza kumbishia ampe chakula, na pia nikaona wanaweza kuambukizwa pia wao. Hawa mimi nawatoa barabarani, natembea mimi mwenyewe, hata sitaki kutumana, kwa sababu nataka nifike mwenyewe barabarani niangalie, je, huyu kweli anaugua akili ama ni mtu tu amekula madawa yake ya kulevya ama ni hawa street boys. Nategemea well wishers kwa sababu sijapata sponsor. Ni marafiki, huyu anipe unga, huyu anipe sukari, nimuombe huyu kidogo niongeze ninunue madawa, kwa sababu wanatumia dawa wote na wote wanadungwa shindano. Matibabu yao kwanza gharama iko juu, na la pili pia kula kwao hawali kama watu wengine. Hata unaweza kumtilia chakula kidogo, anataka kula mpaka ashibe. Kuweka wafanyaji kazi huwezi kuweka kidogo, mpaka uweke wa kutosha, kwa sababu mara huyu hajajielewa, ameenda choma alipopote. Sina tena maisha kama vile zamani. Nilikuwa naweza kuenda kushughulika na wenzangu, kukiwa na maharusi, kukiwa na nini. Imenifunga kwa sababu wananihitaji sana. Kila ninaposema nataka kuwa na time na mambo mengine, nasikia kuna mmoja ni mgonjwa, nasikia kuna madawa hakuna, nasikia chakula kimepungua. Unapomchukua yule mgonjwa pale barabarani, lazima ujue kwamba haelewi chochote, kutoka usafi wake, kutoka maisha yake. Kwa hivyo ni kama mtoto nimemzaa, sasa naanza kumlea. Tangu nianze, wale nimehudumia ni zaidi ya 200, na wale ambao nimedischarge kwa saizi ni zaidi ya 50 na ambao nimeweza kuwapeleka majumbani kwao. Kuna kijana nilimuokota pale Kongowea akiwa hali yake mbaya sana na underwear peke yake, na tukaweza kumdhibiti na tukamtibu kiasi cha mwaka mmoja. Nikaweza kupata familia yake, anatoka upande wa Voi, na nikaweza kuwasiliana na familia na ikaingia, na nikawafanyia counseling wale familia, wakamchukua back mgonjwa wao, na hivi sasa alifanya harusi juzi kubwa na ako na familia. Nilipoanza hii kazi hata wenzangu walinidharau, wakaanza kusema angalia Amina amekosa kazi sasa anasukumana na wandazimu barabarani. Na pia nilipata challenge pia kwenye family, kwa nini wewe unashika watu kama hawa, wachana nao, waachie serikali. Na kuna baadhi pia marafiki nilipokuwa naenda kuwaomba, saa nyingine wananiambia nani alikutuma ufanye kazi kama hizi? Kazi kama hizi achia serikali, wewe hutaweza. Lakini nashukuru Mungu, polepole nikaweza kufanikiwa. Ninapomshika ule mgonjwa pale barabarani, nakuta ametumiwa vibaya kwa sababu anaonekana hana akili. Kuna vijana wa street boys wanamchukua, wanamfanya vile wanavyotaka, wale wanaojidunga madrugs wanamfanya vile anavyotaka. Nikija nikimchukua nikimleta hapa natibu akili, kisha nakuja napata nikifanya test tayari amepata HIV, wengine wamepata TB. Mipango yangu ya baadaye naona kwamba kuna umuhimu kupanua hii center, kwa sababu kwa sasa ina capacity ya watu 65, lakini wagonjwa ni wengi nilioacha mabarabarani. Kwa hivyo nataka niongeze dom na pia nifungue workshop, kwa sababu nimekuwa na changamoto ninapowa discharge, hawana kwa kwenda, hawana makazi, na inaweza fanya akarudiwa tena na maradhi. Naomba serikali yangu ichukulie hili jambo kwanza na uzito, na ikiwa mimi nimeweza kufanya na mimi ni mwananchi wa kawaida, hiyo ni kuonyesha serikali inaweza na ina kila kitu ambacho kinahitajika. Kwa hivyo ningeomba hii center kama hii iweze kufunguliwa kila sehemu katika nchi yetu ya Kenya, ya kwamba anayepatikana ambaye akili yake haiko sawa na hana familia, yuko barabarani katika hali kama hizi, iwe ni right yake ya kuchukuliwa na kuweza kupelekwa kwenye matibabu, na pia serikali iweze kumpa makao na kuweza kumfundisha kazi, hata kama atarudi kuhudumia serikali kama NYS ama kazi nyingine zozote, lakini iwe ni jukumu la serikali.